Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Waziri wa Kilimo Mithika Linturi sasa anasema kwamba hakuna mbolea ghushi ambayo imesambazwa kwa Wakenya, akishikilia kwamba ni viwango vya virutubishi tu ndivyo vilivyopungua. Akizungumza bungeni mbele ya kamati ya kilimo, Linturi ambaye aliandamana na wakurugenzi wa shirika la ukadiriaji ubora wa bidhaa KEBS na idara ya huduma za mimea KEPHIS, alijipata akikabiliwa na wakati mgumu kuelezea namna zaidi ya magunia 3,000 ya mbolea ghushi ilipewa wakulima. Kama anavyoarifu mwanahabari wetu Emmanuel To, Rais William Ruto ametaka wote waliohusika na biashara ya mbolea hiyo kukamatwa mara moja.
Siku nyingine tena ya sitofahamu kuhusu sakata ya usambazaji wa mbolea ghushi kwa wakulima.
Summon
Kamati ya Bunge ya Kilimo ikiwamulika Waziri wa Kilimo Mithika Linturi, mkurugenzi mkuu wa shirika la ukadiriaji ubora wa bidhaa KEBS na yule wa idara ya huduma za mimea KEPHIS wakijipata kikangoni kuhusu madai ya kusambaza mbolea hiyo. Watatu hao wakikanusha kuwepo kwa mbolea feki sokoni.
What does KEPHIS say about some of this product and go for 2 years? Yes, we appreciate it was done in the other administration, but this administration has also distributed this product for 1.5 years.
We do not have fertilizer that you would say is fake. What KEL has failed is the standard, the standard set out in the Kenyan market is what they have failed by producing a fertilizer that has a deficient or plus or minus 3 of the standard.
If the nutrients were below, and that was substandard, not fake. But if there were no nutrients, they were zero, that would be fake.
The mark of quality we received from the supplier, 51 Capital African Diatomite, through a letter which I received in my office on 12th of March 2022. There was a certification which I will gladly give a copy, which is what we utilized to sign the contract.
Na hata baada ya gunia moja lenye mbolea hiyo feki kuwekwa paruanja,
This is the product that the NCPB has been distributing. The thousands of metric tons you are talking about are for this product.
The bag that is in front of us, Chair, is not in our subsidy program. I have said we have not spent money. I also want to see it, Zainabu, because this is the first time I am seeing it.
madai ya Wizara ya Kilimo ikikinzana pakubwa na hali halisi inayoshuhudiwa maeneo mbalimbali nchini.
Nikafungua mbolea nikapata kweli ni mawe. Sasa hata nikashindwa, tangu Oparanya alikuwa anatuletea mbolea, hatukukuwa tukiona hii mawe.
Vile nilifungua yangu nikapata mfuko moja ni mawe, nikachota maji nikaweka kwa sahani nikamwagilia maji. Sasa ni rangi inatoka, lakini mbolea yote inabaki ni mawe tu.
Tulikuwa tujatoa pesa wengine na wengine wametoa pesa. Tafadhali mrudishe pesa zetu, alafu tujue namna tunaweza kupata mbolea.
This is not the fertilizer that we are distributing within the subsidy program, so that we don't mix issues, because we cause panic to the farmer.
Upande wa Azimio ukitaka wakulima kufidiwa.
Ni lazima walipwe ridhaa yao ile ambayo wamepoteza. Kuna wakati wa kwenda mpaka huko, kuna wakati wa kuchukua hayo magunia, kuna wakati wa kupanda. Kwa hiyo wakati huu wote waliofanya, ni sharti serikali hii ya Rais Ruto iweze kuwalipa.
Na kulipokuwa kuna chacha ndani ya kamati hiyo bungeni, Rais William Ruto alifanya ziara ya kushtukiza katika bohari la mbolea mjini Eldoret, akitangaza kwamba wanaouza mbolea feki watatiwa mbaroni na kufunguliwa mashtaka.
Kuna kampuni moja iko na kasoro kidogo, lakini tunarekebisha kwa sababu hatutaki mtu achukue nafasi ya kuharibu hii kazi mzuri wakulima wanafanya.
Emmanuel To, KTN News, Nairobi.
Na baada